بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Bawa'ithul Khalas min adh-Dhunub, ambayo ni sharh au ta'liq aliyoifanya Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala juu ya maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah Ta'ala katika kitabu chake Idatus Sabirin. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الثاني عشر كف الباطل عن حديث النفس، كف الباطل عن حديث النفس، وإذا مرت به الخواطر نفاها ولا يؤويها ويساكنها فإنها تصير منى وهي رؤوس أموال المفاليس، ومتى ساكن الخواطر صارت أماني، ثم تقوى فتصير هموما، ثم تقوى فتصير إرادات، ثم تقوى فتصير عزما يقترن به المراد. فدفع الخاطر الأول أسهل وأيسر من دفع أثر المقدور بعد وقوعه وترك معاودته. الأمر الثاني عشر، jambo la 12 katika sababu ambazo humsukuma mja kujiepusha na maasi, kafu al-batil an hadith an-nafs. Hadithu an-nafs ni kile ambacho humpata kila mwanadamu katika mazungumzo yaliyoko ndani ya nyoyo zao, ikawa nafsi yako ya kuhadithia jambo ovu. Kwa hivyo batili yoyote katika hadithu nafs uwe utaizuia. Wa idha marrat bihi alkhawatir nafaha, pale mwanzo inapokuja fikra ya kufanya maasi ikapita katika moyo wako, pale pale uizuie kwa kuleta isti'adha, kwa mfano ukajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na fikra kama hizo, ukakomeka kutokamana na kuwaza mambo kama hayo, wa hakadha. Wala yuwiha wa yusakinuha fa innaha tasiru muna, wala asiwache fikra ya maasiya ikatulizana ndani ya moyo wake, kwa sababu ikitulizana fikra kama hii hugeuka ikawa ni kama umnia, ni jambo ambalo alitamani kulifanya yule mja. Kutoka mwanzo ilikuwa ni fikra, ikitulizana ndani ya moyo, sasa hutamani kulifanya, ni kama ndoto yake afanye kitendo kama kile kiovu. Wa hiya ruusu amwal almafalis, ndio rasi almal ya watu waliofilisika. Umnia, wengi katika watu hutamani vitu ambavyo hawaviwezi, Lakini polepole wakiwa waweza kufanya watavifanya vile vitu. ومتى ساكن الخاطر صارت أماني ثم تقوى فتصير هموما. Polepole hugeuka ikawa sasa ni hamu, bimaana ni jambo linalomshughulisha moyo wake. Mwanzo alilitamani kisha likamshughulisha moyo wake, ataka kulifanya. Thumma taqwa fatasiru iradat, kisha huzidi nguvu ikiwa atawacha tena jambo kama lile litulizane katika moyo wake, likawa sasa ni irada, ataka kulifanya lile jambo. Thumma taqwa fatasiru azman, baada ya kuwa ana nia ya kulifanya sasa aazimia kulifanya, yaktarinu bihi almurad, ikawa yafungamana na kile kitendo anachotaka kukifanya. Kwa hivyo wakaingia katika maasi, waliyadhu billah. Tizama inaanza wapi? Imeanza kuanzia fikra kupita katika moyo wake. Ibn Qayyim asema fadaf'u al-khatir al-awwal, kule kuzuia ile fikra mwanzo ilipokuja katika nafsi yako, ashalu wa aisaru min daf'i athari al-maqduri ba'da wuqu'ihi wa tarki muawadatihi, ni sahali zaidi kuliko kuacha ile athari yake. Sababu sasa ushakuwa wataka kulifanya au walifanya lile jambo, kule kuliwacha yawa ni uzito kwako wewe. Kwa lau kama tangu mwanzo ungelizuia usingelifikia hapo. Na wewe tizama, katika maasi yoyote huwa mwanzo kabisa upita nini? Fikra. Fikra ya mtu kufanya maasi, kisha polepole mpaka kupita hizi daraja zote alizozitaja Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi. وهذا الرجل رحمه الله, ukisoma vitabu vyake wallahi tara ajaban كيف كان له علم بمعرفة قلوب الناس, yani ilmu yake katika kujua nyoyo zinavyofanya kazi katika mwili ajabu sana. Sababu haya maneno anayozungumza ni hivi hivi ndio inavyofanyika. Yani Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi akizungumza maneno yanayofungamana na masala kama haya yujiduha jiddan rahimahullah. Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameigawanya hii ilmu kama mfano wa riziki. So ukisoma vitabu vya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi mara nyingi utakuta agusia mambo kama haya yanayofungamana na moyo wa mwanadamu. Na hizi ndiyo daraja anazopita katika maasi yote mpaka kuangukia katika maasi. Akishanguka katika maasi yataballad, yani moyo wake wapata kama ususuavu na kufa ganzi. Ikawa mtu yafanya maasi, mwanzo anapoyafanya nafsi yake ikawa yamsuta, pengine labda afikirie mara nyingi kuingia katika maasi. Akishaingia ndani ya maasi akaanza kuyafanya, ukaona mwanzo asikia dhiki, afanya tena mara ya pili, mwisho ya muawada, ni jambo amelizoea mpaka haoni uzito kulifanya, mpaka yafikia wakati alifanya wakati halihitaji. Sallallahu alaihi wasallam. Ukamwona mtu afanya maasi na hataki kuyafanya ile maasi, basi ya nafsi yake sahi ishazoea, wal billah, kufanya jambo kama lile. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: محاربة الأمر الثاني عشر، محاربة خواطر النفس الباطلة، Kupigana Na Fikra Za Nafsi Za Batil. لأن المعصية أول ما تبدأ تكون خاطرة في النفوس. Kwa sababu maasiya mwanzo yanapoanza huwa ni fikra inayopita katika nafsi. Thumma tatatawaru litusbiha umniya, kisha polepole hukua ikawa ni umnia na matamanio na ndoto ya yule mtu. Thumma tatahawalu ila hammin yataharraku fil qalbi, kisha ugeuka ikawa ni ham, ikawa ni jambo linalotembea na kumshughulisha mtu katika moyo wake. Na lau kama kuanzia mwanzo pale amesimamisha isingefika huko.
Wa ba'daha tasiru iradatan sayyi'a, baada ya hapo sasa ugeuke ikawa ni irada, matakwa ambayo sio mazuri, ni machafu. Sasa nia imegeuka ya kufanya lile jambo. Wa ba'da hadha takhlusu li an takuna azman yuqarinuhu fi'lun laha, mwisho huishia kwa nini? Ni azma, azimia, na kule kuazimia kukafungamana na kulitenda lile jambo. Famin alkhairi lilinsan an yaqta'a hadhihi alkhawatir as-sayyi'ata fi awwal nash'atiha, ni bora kwake mwanadamu mwanzo hizi fikra zinapokuja azikate mwanzo pale zinapokuja. Kwa hivyo katika hali kama hii itakuwa amefaidika na ile fikra iliyokuja badala ya yeye kudhurika nayo. Bimaana ile fikra inapokuja ni kama kumwambia wewe waenda kwenye maasi, kwa hivyo pale pale iwe ikate, aikate ile fikra, iwe amefaidika na ile fikra ya batila iliyokuja badala ya kupata hasara ndani yake. فإنه إن تساهل ووقع في المعصية هان عليه فعلها مرة تلو المرة حتى تصير صفة لازمة وهيئة ثابتة والعياذ بالله. Mtu akifanya usahali akazembea kuingia katika maasi, na haya tumeona, wallahi raainahum. Mwanzo wengine walianza, wacha tupunguze kidogo ndevu, chonga chonga, sema hivyo na chonga chonga, kisha polepole kile kijembe wakikishaanza kupita kile huwa cha songa chenyewe polepole, mwisho waje kumwona mtu hana hata ndevu moja. Na nyinyi mkitaka kuchunguza ili jambo, watizameni wale mashehe wa TV ni wale celebrities kama wanavyoonekana. Wallahi ukimwangalia utamkuta mwanzo alipoanza alikuwa na ndevu nyingi, kisha polepole polepole mpaka mwisho sura yake huharibika, mpaka mwisho kuna wengine litashwihi iliyoko katika uso wake pengine waweza usimtambue. Na mimi sina haja ya kutaja mifano, kila mmoja anayeona yuwajua kuwa mwanzo walianza wapi kisha wakaishia wapi. Na hivi ndivyo yanavyokwenda maasi. Mwanzo mtu atafanya akaona namtia dhiki, akafanya tena mara ya pili, akafanya mara ya tatu, mwisho ule moyo wa faganzi ni kama umekufaganzi sasa, hauhisi tena. Sasa ndiyo iwatumbukia katika maasi waliyadhu billah, mpaka yageuka sasa. Sema kila anapofanya akazembea, akafanya mara ya kwanza, mara ya pili, afuatiliza, hatta tasira sifatan lazima wa hay'atan thabita waliyadhu billah, mpaka yabadilika ya fulani mlevi. Alikuwa si mlevi alipozaliwa na akakulia haitu hivyo, lakini fulani nani yule mlevi, yani imekuwa ni sifa kwake yeye kuwa aitwa mlevi. Kwa nini? Kwa sababu amelizoea lile jambo, mwanzo akilifanya kwa siri, kisha akalifanya kwa dhahiri, mpaka mwisho aja mitaani huku yuaimba, amebeba mvinyo kwenye mkono wake, aimba huku yuyumba yumba akitembea. Kwa hivyo watu wakimzungumza sema, wewe mzungumzia fulani yule mlevi, lakini alianza na kuwa mlevi. La, polepole ikamfikisha kule alikofikia. Na hivi ndivyo yalivyo maasiya. Wama ajmala almathal alladhi darabahu al-Imam Ahmad rahimahullah lihali al-abd ma'a adh-dhunub, ni mfano mzuri ulioje aliopigilia al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala akieleza hali ya mja na madhambi. Fa innahu kana yamshi bi ardhin fiha wahlun. Al-Imam Ahmad alikuwa na wenzake watembea katika ardhi ina tope. Faja'ala yatawaqahu, na nyote mafahamu mtu anayetembea kwenye tope kabla hajachafuka Atembea kwa makini, yani akanyaga hapa akanyaga pale, aogopa lisije lile tope likamchafua miguu yake. Faghasat rijluhu fihi, mara tu guu lake likazama ndani ya matope, kanyaga mali guu likazama chini. Al-Imam Ahmad rahmatullah alayhi. Fakhadha ay sara yamshi fi alwahli ba'da dhalika duna tawaqqin, mara akaanza kutembea tu kama shaingia tope sasa, acha nitembee tu kama kawaida. Kwani mtu ambaye ashaingia tope miguu yote miwili ana haja gani tena kukanyaga kanyaga taratibu? Wewe mwenyewe ushajaa tope. Kwa hivyo lile tope lilivyojaa kawa yukanyaga kama kawaida, yatembea. Waqala li ashabihi, kisha akawaambia wenzake, yani wachukue ibra katika kitendo kama kile na katika tukio kama lile, akasema hakadha alabdu la yazalu yatawaqqa adh-dhunub fa idha waqa'aha khadaha. Allahu akbar. Hivi ndivyo inavyokuwa mja haachi kujizuia kutokamana na madhambi, lakini akiyaparamia atavama katika yale madhambi na kuyafanya bila ya kujali. Hivi ndio inavyokuwa. Kwa hivyo kabla hujavama katika yale madhambi, jizuie, pigana na nafsi yako, usije ukalikanyaga lile tope kisha ukaingia katika matope bila kujali. Mfano mzuri sana ameupiga Imam Ahmad rahmatullahi alayhi wa mtu anayezama katika maasi wal billah. Kwa hivyo usawa ni kuwa wewe ufaidike na ile fikra inapokuja ile fikra ya kufanya maasi, basi iwe kwako wewe ni kama tanabahi ya kukuzuia usiingie katika maasi, pale pale ukate fikra kama ile ili usalimike na maasi. نكتفي بهذا القدر. الله تعالى أعلم. صلى الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.